Hello, hello guys, welcome back to my YouTube channel, Lady Nyaboke 254. And guys, if you are watching this, you haven't subscribed to this amazing channel, subscribe, hit that subscribe button, subscribe, like, comment, share, and hit the notification bell, usisahau. And today I have my guest here in ndani ya show ya 10 Hot Question Show, and anaitwa Jeff, anaibika kidogo, but we gonna hit it. We gonna chapa the show. Jeff, waambie majina yako yote.
Yes. Majina ya Mpesa Geoffrey Nyamweya.
Geoffrey Nyamweya, na ile ya love, jina ya mapenzi.
Yeah.
Nasikia ya Mpesa iko na ya mapenzi.
Jina ya mapenzi. Ya mapenzi. Sinanga ya mapenzi lakini kuna ya mfano wenzangu.
Ya fans wanakuitanga aje?
Wananiitanga Shadow Boy.
Shadow Boy.
Yeah.
Hapo mnakutananga ground gani wanakuita Shadow Boy?
Shadow Boy. Mahali nachopia kazi.
Unachopianga kazi gani?
Within Kisii County, but sehemu inaitwa Nyamondo.
Hizi vitu umeweka hapa mingi ni za nini?
Sababu mimi ni pastor, I'm from office.
Wewe ni
I'm from office.
siku hizi mapasta wanadealing na hii.
I'm also jamii ni pastor sasa, I'm from office.
Guys, siku hizi mapasta wanafungua washirika.
Yeah. I'm also
Siku hizi Jeff, inafanya kazi gani kwa kanisa? Unafungulia washirika ama vipi?
Hapana, kwa kanisa mimi ni DJ wa mitambo, so nafaa kuwa na hiyo phone in case of emergency.
In case of emergency.
Yeah.
Guys, it has been an amazing moment and it's been a minute and I really appreciate the guy.
Ina kwangu hapa.
Anyway, Jeff, Shadow Boy, I have 10 hot questions for you.
Yeah.
Are you ready for them?
Yeah.
Rules of the game. I have a right to ask you any question I want. Rule number 2, you have to be honest with your answers. Rule number 3, you have to answer all the questions. Are you ready?
Yes, I'm ready.
You are ready. The most expensive gift you have ever received from your girlfriend, I'd call your babe.
Expensive gift.
Yeah, you have ever received from your babe.
Ever received time I've received.
Yani ile most expensive gift tangu uanze kudate, usha receive kutoka kwa demu wako.
Ni suti.
Suti.
Eh, suti.
Wow. Kumbe kuna wengine wananunuliwa masuti hapa, wengine wanaambiwa hapa babe, gasi yangu imeisha. Well, umesha receive suti.
Suti, yeah.
And how do you feel? How was the feeling?
But I felt well.
You feel well?
I feel well that time. Kana kwamba anaweza enda mahali hivi na mimi uamke nikae sababu niko ndani ya suti.
Uko ndani ya suti.
Yeah.
The second question, your worst moment, the most worst moment and the happiest moment in your life. Ile kitu ishaitendeka kwa maisha yako ukiangalia you feel happy, ingine ukiangalia unatoa machozi.
Kitu ya naona hivi na feel happy sababu niko uhai.
Uko hai.
Yeah, and I'm good health. Yeah.
Na ile inafanya unalia.
Hii nafanya nalia ni venye huwa naona watu huko nje wanateseka, wanasumbuka. Yani hawajiwezi kwa kipato, yani hawana. Yeah.
The third question. Sasa ukiona msichana anatoa nguo mbele yako, which picture comes in your mind?
The picture comes in my mind about that guy.
What clicks in your mind?
Eh? She's ready and she wants me to play with her venye anatarajia, lakini
To play with her what?
eh?
What? What?
Okay. Even to feel, yani to feel ile sweet yenye ako nayo. Yeah.
Wow, the third question. Wakati unaona simu ya mamako inapigwa, mamako akikupigia simu, ni nini kile kinakujanga kwa akili yako cha kwanza?
Maybe anahitaji usaidizi wangu ama anahitaji kunisaidia pia.
O, usaidizi ama ukusaidia? Salamu hakuna.
Kusaidia ama kusaidiwa. Yeah.
Salamu hakuna.
Salamu. Salamu.
Hawezi kupigia kusalimia.
Salamu lazima anisalimie, lakini yeye akinisalimia hiyo ni kawaida. Lazima mtu msalimiane. Hata kama corona ilikuja watu walikuwa wanasalimiana hata kama walikuwa wanakatazwa. Yeah.
The fourth question. Ile kitu huwezi ukamaliza siku bila ni kitu kipi?
Kukula.
Kukula tu.
Yes. Sitaki nimalize siku kama sijakula.
Otherwise vingine.
Yeah, hapana hiyo. Kukula.
The fifth question. Ni kitu gani nikiingia kwa bedroom yako siwezi nikakikosa?
Huwezi ukakosa. Kitu kama nguo na mapicha zangu hapo ndani.
Ziko huko.
The most expensive shoes you have ever worn?
Hiyo ni Timberland.
Timberland.
Yeah.
Ilikuwa ya pesa ngapi?
Timberland. Ya 3K.
Ya 3K.
Yeah.
Wow, it was amazing. Kitu kipi unakikumbuka ulichofanya yani ukiwa primary school? Ukikumbuka tu hivi unacheka.
Okay. Kitu nakumbuka nikiwa primary hivi na enjoy. It's like nilikuwa najulikana, nilikuwa naheshimiwa na wanafunzi wengine hata kwa walimu. Yeah.
Ukiona auntie yako na uncle yako wakikuja kwenu, ni nini kinaingia kwa akilini mwako?
Auntie yangu na uncle.
Wamekuja asubuhi sana kwenu, nini kitaingia kwa akili yako?
Asubuhi sana? Labda wamekuja kutusalimia na mambo mengine yenye hataweza sema.
Ukipata kadi ya mwaliko saizi kwenda harusi ya mtu, ni nini kile kitaingia akilini mwako?
Is that nimefika sasa mahali najulikana, hata mimi nakuwa invited kwa karamu hiyo.
Ni nini kile hupendi kwa marafiki zako?
Okay, sipendi kuongea mtu, yani kusengenya mtu. Hiyo nayo sipendi. Kusengenya mtu ni vibaya. Yeah.
Ni aina ipi ya msichana huwezi ukadate naye?
Aina ya msichana? Msichana mwenye hakuangi na msimamo. Mwenye anakuanga cheap kwa yeyote, anaona mtu hivi, anacheka tu na yeye kama mwenye anajuana.
Anajipa
Yeah. Anataka kujipendekeza yani ili aconfuse wewe. Yeah.
Ni gari ipi huwezi ukapewa lift ukakubali? Ni gari ipi unaweza ukapewa lift ukaikataa?
Gari? Mimi sitaki kupewa lift na gari ya polisi. Hiyo hapana.
Gari ya polisi hutaki lift?
Gari ya polisi sitaki. Hata kama wananilinda huko niko safe, lakini sitaki kupewa lift na hiyo gari.
Hutaki kupewa lift na hiyo gari?
Sababu huko mbele wanaenda kunitoa. Lazima waende kunitisha kitu kidogo. Yeah, gari ya polisi nayo usiharakishe nayo.
Three qualities you look in a lady before entering a relationship.
Okay, first thing. Mi huangalia sura.
Wewe uko nayo?
Mi sina sura in fact.
Wewe uko nayo?
Sijui kama niko nayo sababu kuna mwenye huyo mwenye ako huko nje ndo anaona kama niko na sura. Huyu mwenye ako huko nje huko.
Oh, wewe kivyako.
Kama huyu mwenye ako hii side, si unaona venye ananiangalia? Huyo sasa.
Anyway. Aha, sura.
Sura. Na figure yake kwanza.
Figure.
Alafu hapo sasa ndo unaanza kufuatilia tabia.
Age je?
Age. Wasema love is blind.
Love is blind. So unakuanga blind wewe, unaamini wewe unakuanga blind?
Mi sio love.
Oh.
I'm shadow boy, not love.
Saizi ukiona mwanaume wa miaka 20 ameoa mwanamke wa miaka 35, ni nini kinakuingia akilini?
Maybe hiyo ndio time yao ya kupatana, and that was the only way ya kumeet na kumake love.
Na kumake love.
Yeah.
Wow, that is so amazing. In between your mom and your girlfriend, today it happens like mmoja wao has to go. Nani utachoose aende mwingine abaki?
Mi naweza acha girlfriend aende, nibaki na my mom.
Baki na your mom.
Na venye alibaki na mimi nilikuwa mdogo, akabaki na mimi, that's why nimefika hii umri. Na demu amekuja amenipata nikiwa hivi. So anaweza enda tu nibaki na mama sababu naweza pata mwingine.
Wow, that's so amazing. I'm asking you the last question. That's a bonus question. And then I give you a chance to ask me one question. Saizi ukatoka pale nje ukapata boyfriend, ukapata your sister na amesimama na kijana pale nje. What is your first reaction?
I have to know who is that. Yeye ni nani kwake?
Na ni kaa ni boyfriend wake.
Kama ni boyfriend wake nawaguide wasimeet huku mahali nawapata. Wameet.
Ukiwapata kuna shida gani?
Hapo nikiwapata, kama sikuwa nimekula, kama ni kukula, hapo sasa nitajua huyo ndiye amechoma, sijapikiwa na huyo sister yangu. Si unaona?
Yeye ndiye amerobajenta vitu.
Sasa yeye ndiye amekaa na yeye hapo hivyo, time ya kukula bado hajatengeneza chakula.
Ni msanii yupi unatambua kutoka jiji letu la Kisii?
Namtambua MC Kudu.
MC Kudu.
MC Kudu. Koru Nyabiasi.
Kudu. Hebu nichapie ngoma yake pale mistari mbili tatu yenye unaitambua.
Yenye naitambua? Ni ile yenye ameimba, Rubaru rwane inyora nogachete,
orondendere, ebaba inyora ase twarure, Twebontigogere nkure, abaisi abo nabo barang'ure, bakani batebia nogorire, obaba inyora ase twarure. Twebontigogere nkure, abaisi abo nabo barang'ure,
bakani batebia nogorire.
MC Kudu Mwenyewe.
Kudu.
Guys, go pale YouTube semaje. Let's support our Gusii artist. Kudu ako na nyimbo mingi sana zenye ameimba na ni tamu. Hata kuna ingine wameimba ebirentane.
Ebirentane.
Aba mwanyagetinga.
Wameimba Kero kiomoerio natoegwe chimbaba eh.
Toiruruke buna chinyoni chia igoro, toiruruke buna chinyoni chia igoro.
Abaminto motagwancha Nakoyagacha erio omwana noito buna agocha buruti bwa tata ntokomocha.
Mwerende nako. Aha. So noerendete.
Yeah, ning'erendete.
Your question to me before we wrap up the show.
Ah, my question.
Anything you feel like knowing.
A question. If unaweza pata a school dropout lady, unaweza mguide aje ndo ajue maisha ya siku hizi?
As for one, I'm a school dropout lady, and the only thing I can tell a person is to accept yourself and know that is the situation. You can't undo it. It happened. So you have to focus on yourself. Ile kitu naweza sema akili yoko iboreraniwa iko hata kama ya shule hukuipata, ile ya kuzaliwa unayo. So just work on it. And any time me I do tell myself, Nyaboke, if I have seen another day, God has given me a chance to chase my dreams and do what I didn't do yesterday. So it doesn't matter the level of my education. It doesn't matter. It doesn't matter my background. It doesn't matter what people do say about me or like this officer needs this qualification, this qualification. What I know, when God is on the throne, na akisema like Nyaboke, you have got to enter here. Jeff, you are going to enter here. Hata ukuwe na makaratasi usikuwe nayo, God akishafungua mlango ashafungua. So being a school dropout doesn't mean you will not be successful in your life. Just keep pushing.
Inategemea venye unaset.
Yeah, remain focused. Jua kama nini part A ilishindikana, part B iwezi shindikana. Unless ujiue moyo peke yako tu ukatae kuji accept.
Okay, that's good.
Yeah.
Yeah. Can I give you another question?
Otherwise, You feel to give me another question. Come on with it.
Ama to ask.
Come on with it.
At what age unafaa kuoa?
Unafaa kuoa? Hiyo it doesn't matter. Kuna watu wameoana katika miaka 15 na 20 na wameishi maisha imeendelea. Kuna watu wameoana 35 na 30 years wakafika ile ndoa ikavunjika. Ni ile tu naweza sema ni mipango ya Mungu. Hakuna ile age imewekwa, lakini usipitishe miaka 30. Mimi naweza nikakwambia ukweli. Maandiko inaniambia hivi, watoto wa ujana wako wanakaa kama mishale, ina shoot na inaenda. So ukisema hapa ukae mpaka miaka 40 ndio ukuje kuoa, sidhani kama hao watoto they will shoot in life. They won't. So kila kitu inakuanga na wakati wake.
Kila kitu
Ukifika mahali, don't look at sasa sina nyumba, sina nini, siwezi nikaoa. Yule mwanamke atakupata ukiwa pale ile maisha ya chini na akakubali. She deserve you wakati saa zile una nyumba nzuri, una maisha mazuri. Lakini yule amekuja akakupata uko na maisha mazuri, uko na gari yako na uko na nyumba yako kubwa, yule uwezi ukajua kweli anaongea anakupenda ama anaongea kutoka tumbo ya njaa. We have love ile yenye inatokanga kutoka ndani. Kuna mwanamke anaweza akakupata huna lolote kabisa, lakini akakupenda jinsi ulivyo. Huyo hatuwezi tukasema anakupenda juu ya kitu fulani. So that is the love that is coming from inside her. Na kuna yule mwingine atakupata ukiwa na magari zako, nyumba yako, jumba lako nzuri nini, na yeye labda maisha imemgonga kule aliko, na amekwambia amekupenda. That way hiyo huwezi ukakuwa sure kama amekupenda ama ni njaa inaongea, akishiba aende. So these things, they are tricky, but God above all. Ukiweka Mungu mbele, things gonna work out.
Amen.
Yeah.
Thank you.
Thank you. Otherwise, guys, it has been an amazing moment with my friend here. I really appreciate him. Thank you, Jeff, for coming to my show.
Welcome.
I'm really humbled, and I know we are going far in Jesus' name.
Amen.
Thank you.
Thank you.
Guys, subscribe this amazing channel and share the content. Thank you for this fun. Nawapenda tu sana. Mwah.